Nyamaza. Mimi nitazungumza jambo moja ambalo akili yangu ilikuwa ikiteta na nikajaribu mimi nilepue nizungumze, mwisho nikaja nikafahamu. Na nazungumza hivi kusudi mimi sijali kwamba mimi kwanza sijali mambo ya raddi wala nini, mambo kufanyiwa raddi sio utarudiwa na fulani, ma yahumni hadha. Mimi nazungumza ninachokifahamu. Muda fulani mimi nilipata pia kufuata na kuona ya kwamba yani mtu akiwa yosoma maulidi ni mtu wa bid'a, na ukiangalia kalamu salaf, watu wa bid'a tufai kuwa karibu nao, tuache tuwakate. Na nilikuwa mutashaddid nau'an ma, yani kiasi cha kwamba mimi hata ilikurubia kwamba, lakini ukweli wa mambo na reality ni kwamba maisha yetu sisi hawa tunaoishi nao ndugu zetu, baba zetu, wajomba zetu, mashangazi zetu, tukajipata sisi wenyewe kuna tanakud, yani kama mgongano, yani huku waambiwa huyu ni mtu wa bid'a, lazima umwepuke. Siku ya pili ushakwenda ni kwa mjomba wako, ndo kumshumu harusi zake, tuko nao pamoja, twajifanya tu bid'a, lakini jamaa zetu yani, wengine tumia wana wa hakadha yani. Kasema akili yangu inaniambia kila siku, Allah azza wa jalla kwenye Qur'an anasema la yanhaakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi kwa wale ambao hawapigi vita. Wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi na Manasara, makafiri yani wote, Yahudi, Manasara, Hindus, nani, Baniani, wote hapo. Mwenyezi Mungu atuambia sisi la yanhaakumullahu, Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi anil ladhina, wale ambao lam yuqatilukum fi din, hawapigi vita nyinyi katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawawatoi nyinyi majumbani mwenu, antabarruhum, muwafanyie wema, watuksitu ilayhim, na muwafanyie ihsan. Yani dini yetu, Mungu wetu, Qur'ani yetu yatuambia sisi kuwa Mwenyezi Mungu asema, Mungu hawakatazi nyinyi Waislamu juu ya hawa Wakristo na Mayahudi na wengine wote ambao si Waislamu. Sasa niwaulize nyinyi kwanza hapa, tofauti yangu mimi na hawa Mungu anaowataja ni tofauti ya madhhab au tofauti ya dini au ya imani au tofauti ya nini? Ni tofauti ya dini. Hawa watu wana dini nyingine. Huyu mwingine asema Uzair ndiye mwana wa Mungu, mwingine asema Isa ni mwana wa Mungu, wote ni ushirikina huo. Mwingine asema sanamu ndiye Mungu wake, lakini bado Mungu ananiambia mimi hao kama hawapigi vita kwenye dini yenu wala hawatoi majumbani mwenu, Mungu hajawakataza muishi nao kwa wema na muwafanyie ihsani na uadilifu. Ila Mungu anawakatazeni nyinyi wale ambao wanawapiga vita na kuwatoweni majumbani mwenu. Hao ndio Mungu anawakataza nyinyi kukaa na wao kwa wema, labda maanake hao ni aada, ni maadui. Sasa mimi akili yangu inaniambia ikiwa hawa bado Mungu alipa nafasi nikae nao vizuri, niwafanyie, maanake bir ni, ukisikia antabarruhum, bir maanake ni kilele cha wema, bado nikae na wao kwa wema, niwafanyie uadilifu, na si wenzangu mimi hawa, pengine ni jirani yangu, makufar hum la yu'minuna billah asl, lakini Mungu hajanikataza niishi nao kwa zuri, niwafanyie ihsan, hata Idi ikifika niwapelekee kidogo chakula, akiwa mgonjwa wao nimtembelee mimi, ikiwa wamefiwa nende nikawape pole, kama kuna watoto mayatima labda niwasaidie. Dini hainikatazi kuwafanyia yote. Lakini nikiangalia upande wangu wa kulia kuna ndugu yangu Muislamu, imani yetu moja, asema la ilaha illallah kama mimi, yuwafunga Ramadhani, yuwafanya kila kitu, basi mfungo sita yeye mwenyewe amejifunza hivyo kwamba kuna maulidi, mimi nasherehekea maulidi ya Mtume sallam, mimi sikubaliani na maulidi, lakini je, dini yangu hii kama ilivyonipa nafasi huku isinipe nafasi huku? Yani kae na wewe kwa wema, nikimuona asubuhi, salamu alaykum, halak mjomba, ujambo na nini, mara moja tu ile fungo sita iwe mimi sifai kumwamkua, sifai hata kama baba yako haula ahlul bid'ah, ghair maaqul. Kwenye akili yangu ilikuwa haikubali, lakini nilikuwa naogopa kwamba nitaonekaniwa vipi, ahlus sunna wal jamaa, sasa itakuwaje hii itaonekana? Nilikuwa na hofu kwa muda fulani yani. Kisha nikajiuliza maswali tu mimi, nikauliza siku mimi nikifa, nikizikwa, hili swali nitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi siwezi kusema ilikuwa kina fulani, mimi nitatoka kaburini peke yangu, so lazima nizungumzie kile ninachokiamini. Ndipo nikaamua kusema watu wa maulidi, pamoja kwamba natofautiana nao mimi juu ya lile la maulidi, lakini siogopi kusema ni ndugu zetu Waislamu.
Na twafaa kukaa nao vizuri kwa wema, na hatufai kuwakata, hususan wale wote kwa jumla. Labda wale viongozi tukae nao, tufanye nao hiwar, tuzungumze na wao, na mwisho wa kuisha imejitokezea kwamba hata maulidi ni masala wanazuoni wenyewe wametofautiana, wanazuoni wakubwa. Wewe huwezi ukaja hapo ukasema la, hakuna, huwezi kusema hivi. Wana wachuoni wakubwa wako waliojadili, wengine wakayagawa wakasema yakifanyika namna hii hakuna makosa, yakifanyika hivi ndio kuna makosa, yakifanyika hivi. Almuhimu yatabaki ni masala kama masala mengine ambayo fi khilaf baina alulama. Na ukitaka mimi nitoe mfano huu wa maulidi naweza kutoa kabisa, nikuwekee mahali pake hitima, ni masala ya khilaf baina alulama, nikuwekee mahali pake bismillah kusema kwa dhahiri, ni masala ya khilaf baina alulama. Sasa muislamu mwenzangu niliyetofautiana naye kwenye masala far'iyya kwenye dini, sina nafasi ya kukaa naye kwa wema, mimi nikasirike na huyu kafir alladhi la yu'minu billahi aslan, dini yangu na yake ni tofauti. Mungu anipa nafasi mimi huku nikae kwa uzuri, nikasema haiwezekani. Potelea mbali. Mtu kama atakasirika akasirike, mtu kama atasema kuanzia leo tumemtoa huyu, nitoeni, ruhusa, mahi mushkila, bora tu msimtoe peponi, na mkitaka hamwezi, manake pepo si ya mtu, pepo ni Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, kuwa huru. Kama una shaka na jambo, una swali na jambo, usiogope, uliza. Kuuliza wanaojua ndio kusoma na ndio kufahamu, na hata ulichokisoma ambao hujakielewa kiulize, hata mara 100 uliza, huenda mwisho ukaja ukapata ule ufahamu wa sawa. Tunachokitaka ndugu zangu, yote hii ni sisi tuelewe mambo yanavyotakiwa kueleweka, hatimaye tumwabudu Mungu itakiwavyo kuabudiwa. Ndugu zangu, barnamiji hii ya ufahamu ni ndefu, lakini leo ulikuwa ni mukaddima. Huu wa leo ulikuwa ni mukaddima, lakini insha Allah taala Ijumamosi inayokuja tutakuja kuzungumzia ufahamu wa ibada ya saumu. Saumu hii tunaofunga katika mwezi mtukufu Ramadhani, ufahamu wake ni nini? Unajua kwa nini nimesema nichague hii ufahamu wake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu, nani mwenye maneno ya ukweli zaidi kuliko Allah Azza wa Jalla? Hapa nani mwenye shaka na kwamba mimi nina shaka na hii Qur'ani, kuna mambo mengine Mungu naye hujisemea tu, lakini kuna mtu ana shaka hiyo? Na je, ukiwa na shaka hiyo ndani ya roho yako, wewe si Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhiwa lazima mufunge kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Yani muelewe kwamba kuna watu kule nyuma walifunga kabla yenu. Alafu mwisho asema la'allakum tattaqun. Labda kuna baadhi huona ile la'alla waitafsiri kwa lugha ya Kiarabu. Unajua Kiarabu ukisema la'alla saa nyingine yamaanisha pengine, la'allahu yati, huenda akaja. Lakini hapa lugha hii ya Kiarabu saa nyingine hutumika la'alla kwa kuthibitisha jambo kuwa ni hivyo. Kwenye aya hii hapa, hii la'alla si pengine, ni kwamba ni ili mupate, yani kama sababu illa ya kuwa nyinyi muweze kuwa wacha Mungu. Fungeni ni faradhi kama waliofaradhiwa walio kabla yenu nyinyi, ili mupate hatattaqun. Na mimi pia sitaki kusema ili mupate kuwa wacha Mungu. Mimi hizi tafsiri mtu khiari yake, ukitaka njoo unipinge, lakini sisemi ili muwe wacha Mungu kama nikukusudia kucha, yani kuogopa. Anayeogopa hukimbiwa, lakini Mungu hukimbiliwa, hakimbiwi. Wewe utamkimbiaje mtu kisha utake at the same time utaka kuwa karibu naye? Same time watuambie jamani, tuweni karibu na Allah azza wa jalla, same time tu muogopeni Allah. Yani tu, sasa vipi mimi ni muogope jamani? Umuogopaye utamkimbia ama utakuwa karibu naye? Kwa hivyo hapa Mungu hata kuogopwa kwake ni kisampuli nyingine ambayo tutakuja kuieleza kwenye darasa yetu iliyokuja, nini maana ya takwa kwa lugha ya Kiarabu alivyozungumza. Na hapa la'allakum tattaqun, kilichokusudiwa ni kipi? Kuna mafungamano gani katika kuacha kula sisi tuwe wacha Mungu? Hii aya ni aya ya Qur'an, ni maneno ya Allah, mkweli wa maneno subhana. Lakini njoo katika reality mambo yalivyo. Tumefunga Ramadhani ngapi sisi? Billahi alaikum, nawauliza jamani, kila mmoja azungumze kilichomo ndani ya moyo wake.
Kweli sisi Ramadhani hututengeneza tukawa baada ya Ramadhani tumekuwa watu wazuri tulio karibu na Allah azza wa jalla? Semeni ukweli. Kwa nini? Wena almushkila, uko mushkila kwenye kufahamu, lakini wiki ijayo biidhnillah tutakuja kufahamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب يسر ولا تعسر، عونك يا معين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة.